Pride.
Lakini lengo letu ni kitu kimoja, tulikuwa tunataka tuweke ustawi kwa ajili ya kina mama na watoto, kwamba isikafikia wakati fulani wakina mama wakabaki peke yao na watoto wakabaki peke yao. Kwa hiyo ndio tulichokifanya, na nafikiri wote wamefurahi, wakina baba wamefurahi na wakina mama pia wamefurahi. Lakini tunaendelea kulipa fidia kama nilivyosema kwamba kuna nyongeza pia ya fidia upande wa mazao ambayo tutaifanya nafikiri wiki ijayo kwa wale waliokuwa na mazao na miti. Lakini kama nilivyosema chakula chenyewe tutafidia kama fedha, badala yake tutafidia kama chakula.
Kwa majina naitwa Ejeo Makunza Anila. Mimi ni mhanga wa Mwangolo. Unaona, nilipotelewa kweli na pikipiki kulingana na janga ambalo lililikuta kule. Nadhani haki yangu nimeiona iko hapa mbele kweli. Nashukuru uongozi wa Williamson kwa kweli umejitahidi. Nilikuwa siamini kabisa kwamba nitaipata haki yangu.
Kwa jina langu naitwa Mariam Nyororo. Mimi swala ninalotaka kuliongelea, naishukuru tu kampuni imewahudumia wananchi na tumeshukuru tumelipwa fidia zetu.
Wakati ilipojitokeza hili tatizo, wamekuwa na malalamiko mengi mno, walikuwa hawaamini kabisa kama watarudishiwa hizi fidia zao, lakini kwa ushirikiano wetu viongozi wa serikali za vijiji viwili pamoja na uongozi wa kampuni ya Williamson tumekaa vizuri, na sisi viongozi tulikuwa tunawahamasisha wananchi wetu, kweli wakawa waelewa, na mpaka hatua iliyofikia sasa hivi watu wanalipwa vizuri.
Grace Pius ambaye ni afisa ardhi mteule wilaya ya Kishapu. Tumelipokea vizuri zoezi hili kwa sababu wananchi wetu wote ambao walikuwa ni kama takriban 304 wameshalipwa fidia yao ya ardhi, mali pamoja na nyumba zao. Lakini pia tunashukuru kwa hivi vifaa ambavyo vilikuwa vimepotea, wamepata vyote na wako tayari kwenda kuvitumia vizuri kama tulivyowapa elimu huko nyuma.
Supermed Sanitary Pads feel different.